Kila mtu ana kwao, wanafika na kuongea, karibu kwetu wawe. Linda, linda, eh. Linda, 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 kila mtu ana kwao, na Sharife ana kwao, Abdu ana kwao, karibu kwetu wawe, karibu kwetu wawe. Mkubwa Kilimanjaro, jini mkubwa Kilimanjaro, linda, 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 linda.
Tumaini. Kilo. Acha mambo yako bwana, huo ni unafiki. Vitu gani hivi unavyonifanyia? He? Hivi Tumaini, maneno ya Sylvie amejua kutoka wapi?
Mwana mfalme, mimi sifahamu.
Sasa amejuaje?
Siwezi nikajua mwana mfalme. Mimi muda wote niko na wewe.
Ah, hii ni kuchezeana bwana. Tuondoke zetu, lakini acha mambo kama
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu.
Sylvie. Acha ujinga wako. Nakwambia acha ujinga wako. Mapenzi ya mimi na wewe sio matangazo hapa kijijini, sawa? Pumbavu mkubwa wewe mweu. Kaa mbali na mimi. Sawa? Hiwe mwanzo mwisho.
Sikuelewi mpenzi wangu.
Hautanielewa kamwe hata siku moja. Sasa naomba unielewe sasa. Kama hujanielewa, nisikilize kwa umakini. Mapenzi ya mimi na wewe sio biashara vya kukaa unatangaza hapa kijijini kama jinsi baba yako anaikalia kupiga piga ngoma kila siku. Unanisikia? Shenzi mkubwa wewe, malaya wewe.
Baby, sijakuelewa. Sijakuelewa mpenzi wangu, sijakuelewa, sijakuelewa. Sijui kama ni tatizo gani ambayo.
Na kama hujanielewa, kaa na upuzi wako. Shenzi malaya wewe.
Baby, mpenzi wangu. Mpenzi wangu. Shit! Niache.
Sylvie. Sasa wewe jibu ulionipa jana kwamba hatuwezi kuongea nyumbani, tuwezi kukutana hapa. Sasa mbona umebadilika sasa? Imekuwaje sasa?
Ndio napasha nibadilike. Yaani wewe ulikuwa unajua kama mama yangu pale, yeye anajua kama mimi ni bikira. Sasa umefika nyumbani bila taarifa yangu kwa nini?
Si ndio nimekiri kosa, mimi najua nilikosa pale, ndio leo nimekuja sasa nimejishusha kwako kwa sababu mapenzi hayana ufalme, mapenzi hayana ukubwa. Ndio maana niko chini yako wewe kwa sababu ya mapenzi mimi sina neno kwako. Kwa hiyo usijali na hilo si.
Niache na ukome kunifuatilia maisha yangu.
Eh?
Kwanza sikia nikwambie, sikupendi mpuuzi mbwa, nyingine siku sifikage hapa nyumbani kwetu. Mshenzi wewe.
Kijiji Kijiji Kijiji
Chetu. Chetu. Chetu.
Chacha.
Kijiji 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 Karibu.
Chetu. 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 Asante. Nahitaji
Martha.
Mama.
Mbona umekawia mwanangu?
Mama, naomba unisamehe kweli.
Chacha.
Naam.
Nahitaji kujua.
Ndio.
Huyu binti ni wa wapi?
Huyo ya, ni mke wangu mimi.
Mke wako?
Ya. Kwani kuna shida?
Maana nimekutana na msafara wa mfalme anatoka kwenye matambiko. Nimeogopa mama.
Hawajakuambia chochote?
Hapana, hamna shida yoyote. Ila tunajua sisi ni walinzi wa kijiji na tunapoona sura yoyote ile ngeni lazima tujue taarifa zake. Na nilivyomuona huyu binti nikataka kujua taarifa zake, anaishi wapi. Hamna shida yoyote.
Sasa ya ni mke wangu kwa sababu nilimchukua katika kijiji jirani ndio naishi naye hapa, ni yupo katika himaya yangu.
Okay, sawa, haina shida.
Ila kuna amani lakini?
Amani ipo, wala usijali. Amani ipo kabisa kabisa.
Wote hawajaniambia chochote, sio nimewasalimia tu nikakuja zangu.
Asante. Haya mwanangu, hana shida. Nenda basi ndani.
Ila pole na kazi mama.
Asante. Nenda mwanangu, nenda kaangalie.
Basi nikusaidie mama, basi unaweza kutumika peke yako na mimi mwanao nimeshakuja.
Hana shida mwanangu.
Haya.
Mwanangu.
Mama.
Umekuja? Mwanangu.
Naam.
Uko ni heri kweli?
Ya, ni salama tu, hakuna shida.
Hakuna shida kabisa?
Ya, kwa sababu alikuwa amekuja kumuulizia mke wangu. Ya, kwa sababu alidai kwamba kwenye kijiji hichi ni sura ngeni. Nikamwambia ya, kwa sababu nilimtoa kijiji jirani, kwa hiyo ndo naishi naye hapa.
Sawa, kama ni hivyo hamna shida mwanangu. Mkeo anakuandalia kule.
Basi hamna shida. Mimi naona huko na shughuli shughuli hapa za kungoja mimi ni
Bado kazi hapa na pika pika. Ndio hivyo tena. Yeah.
Nawashukuru sana baraza tukufu kwa kutaniko hili zijakuja kuchukua majibu ya njozi iliyomsumbua mtukufu mfalme katika usingizi. Tulikoenda kwenye tambiko, kweli ufumbuzi tumeupata. Miungu ya ardhi imetusimulia barabara, imeongea hivi: mtukufu mfalme anatakiwa ajichukulie mtoto wa kike ambaye ni bikra asiyekuwa na mgogoro wowote.
Acha unafiki. Kwa hiyo malikia mwata kuja hapa ndo atamzalia mfalme. Wao ni vidume vyangu vya niko navyo hapa. Eh?
Mtukufu Malkia, sijaongea mimi. Hiyo ni majibu kutoka kwa miungu. Hivyo basi, mtukufu mfalme anatakiwa ajichukulie mtoto wa kike ambaye ni bikra asiyekuwa na mgogoro wowote. Yule atakayekuja kumzalia mrithi wa ardhi hii akikeuka, mgogoro huo hautoisha katika ardhi yetu, na damu itamwagika sana katika himaya hii, ikianzia kwake pia na kwa wanakijiji. Hiyo ndio ufumbuzi ya njozi hiyo. Kwa hiyo niombe kitu kimoja, mtukufu atii kadiri na gisi alivyo hapa, aliapa mbele ya miungu ya kwamba hawezi akakeuka kabisa.
Na imani kwamba hiyo ndio ufumbuzi wa njozi yake. Nawashukuruni sana ndugu zangu.
Asante sana mtabiri kwa majibu kutoka kwa miungu. Nafikiri hatuna sababu ya kuchelewa, ni jambo la kufurahisha sana. Kinachotakiwa mpiga ngoma aweze kupiga ngoma, wanakijiji wakutanyike hapa ili mfalme aweze kujichagulia malkia. Nafikiri ni Ndio, jambo la heri.
heri.
Basi kama ni hivyo tunaweza tukaondoka.
Hapana. Kuhusu maswali ya ngoma mniachie mimi. Nitawatangazia wakati ambaye mnaweza kufanya jambo la kupiga ngoma na tutakamilisha ile jambo.
Baraza tukufu, na imani ya kwangu nimeyamaliza. Nilitarajia kuja kuwapatia majibu niliyopewa na miungu.
Rinda rinda eh. Rinda rinda. Rinda rinda. Kila mtu ana kwao, wanafika na kuongea, karibu kwetu wawe. Rinda rinda eh. Rinda rinda. Rinda rinda. Kila mtu ana kwao.
Kijiji chetu. Kijiji chetu. Tukufu mfalme.
Suja.
Nimemfuatilia yule binti.
Ndio.
Nimeijua mahali anapoishi. Pia nimepeleleza, nimeambiwa ni mke wa mtu.
Sasa nendo kamwambie mume wake kesho asubuhi afike ndani ya ikulu hapo, aje hapa kwangu.
Tafanya hivyo mfalme wangu.
Kijiji
chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Karibu.
Chacha.
Naam.
Sijaja na mengi. Unahitajika kwa mfalme sasa hivi.
Kijiji
chetu. Chetu. Chetu.
Kuna shida gani?
Sina mengi ya kueleza. Twende.
Mama. Mama.
Kijiji chetu. Kijiji chetu. Kijiji chetu.
Ndio mtukufu mfalme, nimesikiliza wito wako.
Sawa kijana, unafanya vizuri kukubali wito. Sasa basi, mimi hapa naumwa, wewe njoo una dawa ya kuniponesha mimi, na dawa yenyewe sio kitu kingine, ni mkewe.
Rinda rinda eh. Rinda rinda. Rinda rinda. Kila mtu ana kwao, wanafika na kuongea, karibu kwetu wawe. Rinda rinda eh. Rinda rinda. Rinda rinda. Kila mtu ana kwao, na Sharife ana kwao, Abdula ana kwao.
Babe, karibu kwetu babe, mkubwa Kilimanjaro, jini mkubwa Kilimanjaro, Linda, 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 Linda. Nani wa kwenda Uzela, nani wa kwenda Uzela, kamwambie baba hey. Nani wa kwenda Uzela, nani wa kwenda Uzela, kamwambie mama hey.
Napondeka na mkidawa eh.
Napondeka na mkidawa.